Wakati mwingine unaweza usijue kwamba labda kuna wakati unakosea, lakini mimi naamini binadamu tumeumbiwa na makosa. Hakuna aliyekamilika. Ukiona mtu anamsema mtu kwamba we una dhambi, we unakosea kila siku, huyo mtu akili zake haziko sawa, kwa sababu hata yeye pia ana makosa. Kwa hiyo tusimhukumu mtu kwa makosa aliyoyafanya nyuma. Mwalimu Nyerere wakati anastaafu alisema, mimi sio malaika, mimi sio mtume. Kwa hiyo kuna makosa niliyafanya nyuma na kuna mazuri niliyafanya. Naomba myachukue mazuri, myaache yale mabaya. Mwalimu Nyerere alikiri kwamba alifanya makosa. Yule ndo baba wa taifa, ndo alianzisha hili taifa. Alikiri kwa kinywa chake kwamba jamani, yako mabaya nilifanya, naamini yako mazuri nilifanya, tena ni mengi, na yako pia mabaya nilifanya ya kujikwaa. Maana mimi sijawahi kuwa kiongozi wa nchi hii popote pale, sijawahi kushika nafasi yoyote katika nchi hii. Sijawahi. Nakwambia mimi sijawahi kuwa chawa katika maisha yangu, mimi sijawahi kuwa chawa. Mimi ni mwanaharakati huru. Na harakati zangu mimi nilikuwa namsaidia rais aliyepita, na hata rais wa awamu ya 4 mimi nilikuwa namsaidia. Sema ile tulikuwa tunafanya kwa siri. Tulikuwa ni vijana ambao tulikuwa tunasaidia tu kuanzia awamu ya 4, awamu ya 5 na hata awamu ya 6. Sasa mimi sijawahi kuwa chawa. Kisa eti ulimsema mzee fulani hivi kwamba labda kwa nini mnaichezea serikali na nini? Ni kosa eti. Mtu anaweka kabisa kinywani kwamba huyu Ndio maana nimekuambia kwamba mimi katika rafiki zangu Ridhiwani Kikwete ni rafiki yangu sana, wala siwezi kujificha. Nilikuwa naenda kwake na kula ugali, mke wake anatupikia, tunakula, tunazunguka huko kwenye makawa, si Mlimani City, si wapi. Lakini mimi Ridhiwani anapokosea nitamwambia tu umekosea bro. Pamoja na urafiki na kujuana nitamwambia bro umekosea. Na ndio maana nilisema hata yeye ili Chalinze angeweka hata watu 4 5 fake tu ili ionekane kuna demokrasia pale, akapita tu. Ni ushauri kwa mtu ambaye ni rafiki yako anayekupenda. Mimi huwezi kukuta eti namtukana Ridhiwani au kumsema vibaya. Hata mkewe yule, binti yake yule mkubwa, maana kuna binti yake mkubwa ndo anatufahamu sana sisi. Atasema hata yule mbona anamtukana baba, wakati walikuwa wanashinda hapa tunaishi wote. Hata mi binti yangu yule mwingine anamfahamu kabisa, na mimi Ridhiwani anajua mimi naitwa baba nani, na mimi najua yeye anaitwa baba nani. Lakini kwenye mambo ya msingi lazima tukosoane. Hata kama ni marafiki, lazima tukosoane. Afrika tuna safari ndefu sana. Kwanza tunapenda kutumika sana sisi watu weusi, kuumizana sisi kwa sisi. Yaani Mwafrika kumuumiza Mwafrika mwenzake ni jambo la kawaida tu. Lakini mzungu kumuumiza mzungu mwenzake anatafakari mara nne. Ndio maana Russia anapigana na Ukraine, wale ilikuwa ni nchi moja na ni makabila yale yale. Putin anaogopa hata kupiga mabomu yale, ingawa ana uwezo wa kupiga mabomu mengi akauaua watu, lakini ataua na ndugu zake pale. Ndio maana unakuta anapiga kimkakati sana pale Ukraine. Kwa hiyo Afrika, kwa nini tunaumizana? Yaani kama mimi nakosea, si unaniambia Musiba, acha kufanya hivyo unachokifanya. Acha fanya hivi. Si unanishauri tu. Kama unaogopa kuniingia, situmie hata mke wangu au tumia hata mpenzi wangu, tumia hata rafiki yangu wa kike, hata rafiki yangu wa kiume. Mwambie rafiki yako bwana, anavyofanya sio vizuri. Lakini kumuumiza, it sense. It sense. Mimi nina huruma sana, ingawa nina roho mbaya pia sana. Ndio nilivyoumbwa. Kwenye mambo ya msingi sina huruma. Yaani nimesimama na nimenyoka. Lakini pia siogopi sana njaa wala kufa. Kwa sababu mimi naamini wazazi wangu wote wameshakufa. Mimi baba yangu alikuwa mwanasiasa, mama yangu alikuwa mwanasiasa. Walikuwa ni mabalozi wa nyumba kumi tu. Lakini watusaidia wakatusomesha, leo tuko hapa. Lakini kwa nini umuumize mwenzako kwa sababu ya siasa? Kwa nini?
Ndio maana mimi nasema watu wananisema eti wewe ulikuwa unawaombea wenzako mabaya. Inawezekana labda nilikuwa ninasema, labda nilikuwa kijana sana, sasa hivi nimekuwa mtu mzima, akili zinakuwa, unabadilika, unakuwa na busara. Unajua kadri unavyozidi kukua ndio unakuwa na hekima, unakuwa na busara na unakuwa na utu. Unajua wakati mwingine ujana sio mchezo mzee. Ujana ni maji ya moto kama nyie, ni hatari sana. Lakini kadri unavyozidi kukua na akili inakuwa na akili inakuwa, unajitambua zaidi. Unajitambua. Musiba ule uliokuwa unamjua miaka 7 iliyopita sio Musiba huyu. Hata ukiniangalia sura imebadilika kabisa. Yaani unajiona kabisa sasa unaenda kuwa mtu mzima, wakati ule ulikuwa kijana, unakimbia sana. Sasa hivi huwezi kukimbia sana. Kwa hiyo Afrika tuna tatizo la visasi. Na sijui tutaacha lini visasi. Visasi sio vizuri. Visasi vinasababisha pia nchi haiendi mbele, inarudi nyuma tu. Sasa msipende kuweka kitu rohoni, ni kitu kibaya sana. Kwa sababu nchi ni yetu sote. Mtu akikosea, kasirika hapo hapo, malizane tu, msameheane, maisha yanaendelea. Lakini kuna Waafrika wengine anaweka visa, hataki kuona unaenda huku unatoboa, unaenda huku unatoboa, unaenda huku, hataki. Utadhani hataishi milele au hatakufa. Ukiangalia historia ya Mobutu Sese Seko alivyokuwa anaishi kwa starehe Congo DRC na namna alivyofariki, kama binadamu lazima ujifunze. Lazima ujifunze. Ukiangalia kina Pinochet wale wa Chile, kina Idi Amin, lazima ujifunze kwamba maisha ni hadithi tu, tunapita duniani hapa, sisi ni wapitaji tu. Kwa nini umuumize mwenzako? Kwa hiyo inawezekana mimi niliwakera watu sana kipindi kile nikiwa kijana mdogo. Naomba wanisamehe. Kama niliwahi kuwakera watu, basi naomba msamaha. Mimi ni binadamu na tunakuwa. Kadri unavyokuwa na unabadilika. Lakini mimi ni mtu ambaye nina huruma sana, na nina upendo sana, na nina utu sana. Hasa napokuta mwenzangu hana afu mimi ninacho, huwa nasikitika sana. Unatembelea kwenye gari, unakutana na mtu anatembea kwa miguu, miguu imechakaa, au mtoto anatoka makamasi, alafu wewe uko kwenye gari au mtoto wako yuko kwenye gari, huwa naumia sana. Ningekuwa na uwezo wa kuwasaidia maskini wote ningeweza, lakini sina. Na sisi watu wema huwa tunapitia changamoto kubwa sana. Kwa hiyo naomba wanisamehe kama kuna watu niliwakosea.